Shida moja inayotukosesha watumishi wazuri kuwapata malipo. Kuna mabosi ambao wabaya kweli kweli, yaani unakuta eti kwa sababu ya jina naitwa huyu ni mtumwa, sasa anamfanyia mbaya. Hii ni kanuni ya tano, malipo huyo mtumishi wako uliyemweka kwenye kazi. Wapendwa, somo hili linafundisha uhakikishe unamlipa malipo ya haki. Kumbukumbu ya 24 mstari wa 14 na wa 15, Biblia inazungumza inasema, usimuonee mtumishi, usifanyeje? Usimuonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji, kama ni ndugu zako au kama ni wageni wako, mmoja wao walio katika nchi yako, ndani ya malango yako. 15, mpe ujira wake kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni maskini, moyo wake umeutumainia huo, asije akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Unapokuwa na mtaji wako, wewe si una mashamba, wewe si una mifugo, wewe una fedha, una miradi yako umeweka weka kwa sababu ya wingi wa hizo fedha, sawa. Lakini unapopungua watumishi wale wanaosimamia hiyo shughuli zako, kwa kweli baadaye hiyo mali yote itakutoroka, maana huwezi ukaimudu mwenyewe, si ndio wapendwa? Sasa mtumwa ni mtu wa muhimu sana, iwe kwa wanadamu na kwa Mungu pia. Mtumishi ni wa muhimu, na ndio maana Yesu alipoleta hii biashara ya Injili, sasa anataka ienee duniani, soko lake ni dunia yote. Injili hii ni biashara, itembezwe kote katika mataifa na katika watu wote. Lakini inafikaje? Inafika kwa kuwaweka watumwa, watumishi. Haleluya! Sasa mtumishi ni mtu ambaye anafanya kazi sio ya kwake. Ile kazi ina bosi wake, ile kazi ina mwenyewe. Sasa kwa kuwa ina mwenyewe, huyu mtumishi ni lazima aandikiwe mshahara. Huyu lazima alipwe kadiri anavyoifanya ile kazi. Sasa kwenye malipo hapa ndio Mungu alilalamikia hapo hapo kwenye malipo. Wapendwa wangu, Biblia inaongelea, inazungumza, usimdhulumu mtumishi wa kazi zako, kwamba watumishi wako wanapokutoroka, kaa chini ujiulize, kwa nini wananikimbia? Umewaita, wameitika, umewapa kazi, wameielewa na wameanza, lakini mwendo mfupi baadaye wanakimbia. Lazima ujiulize. Mgogoro mkubwa wa waajiri uko kwenye malipo, kwamba huyu umempa kazi, yeye ndiye asimamie mradi wako, lakini malipo hayatoshi kulingana na uzito wa kazi yake. Huyu mtu pengine anatumia nguvu nyingi sana, ukilinganisha na malipo unayomlipa hayawiani. Sasa huyu mtu akipima akaona kazi ugumu wake na anavyogharimia mwili wake, baadaye malipo yanakuwa dhaifu. Kwa vyovyote anaweza kaenda na wewe mwendo mfupi, baadaye akakutoroka. Mara nyingi sasa wanavyotorokaga hao watumishi wengi hawaagi. Ni ngumu sana kumwaga bosi wako, na hasa unapokuwa umemkosoa. Ni ngumu sana hiyo kitu. Mara nyingi walio wengi utaona tu leo haji.
Tulikuwa tunaona hata kwenye mifugo huko, umekaweka kabwana kana nyumbani kwao kule, unakasubiri asubuhi kaje kufungulia, utaona masaa yanapanda pia na yeye. Ng'ombe wako bado pale, na ng'ombe wana uzoefu kwamba saa fulani ikifika lazima tutoke twende kwenye malisho. Sasa saa zinazidi, unaanza kuona ng'ombe wanaanza kuita. Sasa unaanza kuuliza kwamba yule mtumishi yuko wapi? Hakafiki. Sasa shida ni nini? Kametoroka na kana haki, kakigoma, kamegoma. Mwisho sasa unaanza kuhangaika. Wapendwa wangu, wewe niwaambie ukweli, tunaweza tukawakosa watumishi wazuri kwa sababu ya malipo dhaifu. Mimi niombe, unajua neno mtumwa, neno mtumwa ni neno ambalo mtu anakuwa analiona ni kama mtu ambaye sio maana sana, sio maana sana. Anapoitwa huyu ni mtumishi wangu, yaani unaweza ukamtazama kwa jicho la chini sana, unamwona ni mtu ambaye huyu ni wa kumpunja punja, huyu ni wa kumwa, ni vyovyote huyu, hana namna. Na mara nyingi unaweza ukashangaa mabosi wengi wana kauli mbaya kweli kwenye eneo hili, kwa sababu hata tu nikatumishi anasema una nini? Si ulikuja na mwenyewe? Kwani nini? Sasa unapokaa hii wakati wewe hiyo kazi yako mwenyewe huwezi. Mtumwa ni mtu wa kuheshimiwa. Wewe mmoja tu tusome Biblia inaongea hivi, Mungu mwenyewe anapokupata wewe ukawa mtumishi wake kwenye kazi yake. Yesu aliongea, atakayenitumikia mimi Baba atafanyaje? Atamheshimu. Leo unaweza ukashangaa sisi tunakaa na watumishi kwenye mashamba yetu, sijui kwenye mifugo kule, sijui anakusimamia duka lako, sijui kwenye ufundi wako umeongeza mikono kwamba huyu asimamie upande huu, mimi niwe huku. Sasa wewe huyo ndio wa kumpokea maneno dhaifu, unamtamkia maneno ambayo mpaka anajisikia kwamba hivi mimi ni binadamu au ni nani? Yaani kauli chafu kwa watumishi wetu, hizo kauli hazitupasi sisi. Ni lazima umheshimu kabisa mtumishi huyu. Umemweka anasimamia shamba lako, wewe uko nyumbani, umeweka hela ndio imshughulishe huyu mtu. Wapendwa, yule ni mtu wa kuheshimu sana. Unapomkagua, mkague kwa maana ya kumheshimu. Kama nilivyosema, lazima uweke usimamizi, lazima ufuatilie anapolima, nenda ukaangalie matuta nayo yalima yako kiwango sijui namna gani, lakini sio kwa kumdharau. Hata kama ukikuta kuna kasoro kwenye hiyo kazi yake, lakini isikufanye umtukane. Wapendwa, ni makosa sana nyie mlio na mahouse girl nyumbani, sijui mahouse boy nyumbani. Kweli umemleta anasimamia shughuli za nyumba yako, lakini akikosea mnakosea kuwatukana. Ni mbaya sana kumtukana mtumishi, lazima umheshimu. Kwanza ngoja nikueleze hivi, mpaka wewe unakuta hayo makosa kweli amekosea, labda hajafika kiwango, sijui amefanya kinyume hivi, unaona, si ujue kwamba amejitahidi yule mtu. Yaani wewe mpaka umekuta kwamba huyu mtu amefanya, ukakosoa kwamba hapana, hujafanya vizuri, hujafanya kwa kiwango, sijui namna gani. Hivi huoni kwamba yule mtu amejitahidi? Siku moja nikaa naongea na house girl mmoja, nikamuuliza, hebu naomba uje hapa, mimi ni mchungaji, hebu nieleze hapa, una vipi hapa? Ukasema mimi nimekuja si namna gani, niko house girl hapa. Hebu niambie kazi yako ina mwendo gani? Akanizungumza. Lakini nilipokuwa mhoji zaidi, mwisho aliamua kulia. Akaanza kujuta, ndio akaanza kumwaga mambo ambayo anafanywa na bosi wake. Oh. Ase nilimhurumia. Okay, ikabidi sasa baada ya kujua hayo mangapi aliyoyazungumza yanayofanyika, ikabidi sasa nimtie moyo, nikachukua na Biblia nikaanza kumsomea maandiko. Unajua nyie watumwa wa mabwana zenu, nikaanza kumnania, nyie watumwa mabwana zenu, nyie watumwa mabwana zenu. Sasa ili nimtulize, nikaanza kumwonyesha inawezekana wewe una kasoro, kwa sababu Biblia hapa inazungumza enyi watumwa mabwana zenu, enyi watumwa mabwana zenu. Sasa huyu bwana wako pengine anaona makosa mengi mno, mpendwa. Sasa tayari akaanza kama kuona na yeye kasoro nyingi.
Ikabidi machozi yaishi, maana ameona na naye anakasirika. Sasa lakini baadaye nikaanza kumkoleza. Wapendwa wangu, ngoja niwaambie watu wa Mungu, Mungu anaumia sana anapoona eti wewe umeajiri mtumishi kwenye jambo lako, kwa kuwa wewe eti unaitwa bosi, kwa kuwa wewe unaitwa bwana, huyu anaitwa mtumwa, eti ndiyo sasa kauli zako chafu. Hapana, hapana. Yaani Mungu anaumia mno hili. Na ngoja niwaambie, katika swala zima la uchumi ni lazima uwaheshimu watumishi unao.